Vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Sasa wakati klabu ya Simba ikiwa katika kipindi cha mpito mara baada ya kuachana na kocha Oliveira Robertinho kufuatia kupoteza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya watani Yanga kwa jumla ya mabao 5-1, rais wa heshima wa klabu ya Simba hii leo ameweza kuandika andiko katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii maarufu kama mtandao wa Twitter, ambapo ameweza kuandika na kusema kuwa inaumiza sana Simba Sport Club ikikosa makombe. Kama msimu huu tutakosa tena ubingwa, wana Simba mtanisamehe, ameandika Mohamed Dewji. Andiko hilo pengine limeleta gumzo kwa baadhi ya wadau na mashabiki wa soka, ambapo moja kwa moja wengi wao wamekuwa na fikra tofauti tofauti, huku tayari wengine wakihofia kuwaka kwa taa nyekundu klabuni hapo. Wakati huo baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wamekuwa wakishinikiza Murtaza Mangungu wajiuzuru kwenye kiti hicho. Sasa Murtaza Mangungu amegomea shinikizo hilo la kung'atuka, na huku akisema kuwa nukuu kama alivyosema, bodi imefikia uamuzi huo wa kusitisha mkataba na kocha na wala sio mimi. Simba inaongozwa kwa mujibu wa taratibu, ni jiuzuru kwa sababu gani? Kwani timu inafanya vibaya? Tumepoteza mechi moja tu dhidi ya Yanga, kwa nini hawakusema ni jiudhuru wakati tunashinda mfululizo? Amesema Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sanjari na mashabiki wa klabu ya Simba, baadhi ya wazee wa klabu hiyo wakiongea na waandishi wa habari wameweza kutoa tamko, wametoa muda kadhaa kwa baadhi ya viongozi wa Simba kujiudhuru, na wazee hao maarufu kama wazee wa Simba wamewataka baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wao Murtaza Mangungu ajiudhuru nafasi yake kwa kile kinachodaiwa kuwa uzembe unaofanyika kushindwa kuiongoza klabu hiyo. Lakini kwa upande wake mbunge na mwanachama wa klabu ya Simba Dr. Hamisi Kigwangalla yeye ameweza kuandika ujumbe mzito kupitia mtandao wa kijamii ambapo ameandika andiko ambalo linaonekana kuwatetea baadhi ya viongozi wa klabu hiyo akiwemo Murtaza Mangungu pamoja na Salim Abdallah Try Again, ambapo ameandika kuwa Mangungu na Try Again hawana shida, isipokuwa kuna baadhi ya viongozi wenye mamlaka ndani ya klabu hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Sasa baada ya maamuzi magumu kuweza kufanyika katika benchi la ufundi, klabu ya Simba ipo katika mchakato wa kumtafuta mrithi wa mikoba ya Robertinho, ambapo kwa sasa timu imebaki mikononi mwa kocha wa muda Daniel Cadena akisaidiwa Selemani Matola, huku klabu ikiwa katika mchakato wa kumtafuta kocha mpya. Hii ni Mawengi TV. Kwa taarifa zaidi mpya endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazojiri duniani kote.